Kijana Wandiba Wambura, mkazi wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, ameomba radhi Watanzania huku akitengua kauli yake kwamba ameiweka serikali mkononi mwake. Hii ikiwa ni baada ya wahudumu wa baa pamoja na wananchi wa wilaya hiyo ya Nachingwea kulalamika ya kwamba Wandiba huwabeba kwa nguvu na kwenda kufanya nao mapenzi na hata kuwajeruhi, huku akijinasibu ya kwamba serikali yote ameishika mkononi. Akiongea kwa njia ya simu kutoka porini ambako amejificha akiukwepa na kuogopa mkono wa serikali ama mkono wa sheria, Wandiba amekiri kuwapiga wanawake kutokana na wivu wa kimapenzi, akidai amekuwa sio kwamba anawabaka bali hukubaliana nao na anawahudumia, lakini mwisho wa siku wanamsaliti na kutembea na wanaume wengine mbele yake na kumnyima unyumba pia, huku akiomba mkuu wa wilaya hiyo akubali wakutane aweze kumwelezea zaidi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mimi naitwa Wandiba Maganya Wambura, ni mzaliwa wa Nachingwea hapo hapo. Ishi kubwa ni wanawake ambao walikuwa hapo Kidimbwi. Kuna mwanamke mmoja nimeanza kuishi naye tokea iko Zurich kama mke wangu, baada ya kuacha kazi akawa yuko Mnyengedi. Lakini huyu mwanamke ambao ameongea kwenye vyombo vya habari, ni kweli nimegombana nao kwa sababu huyu mwanamke nilikuwa ni mtu wangu wa karibu kwenye swala la kimapenzi. Kwa nachokiomba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba unisamehe na jeshi la polisi pia na Watanzania kiujumla, kwa sababu hao wanawake kweli mimi nimewahi kuishi nao, na huyu mwanamke ni kweli nimegombana naye. Ni kisa kikubwa kwamba unamhudumia kila siku asubuhi, mchana, jioni, na unampa 10,000 kila siku, lakini mwisho wa siku unajikuta unapomwambia twende tukafanye tendo la ndoa anasema hataki, na mwisho wa siku nikamkuta anaondoka na mtu. Ni huyu mmoja tu ambao nilimpiga, sio huyu ambao ameongea kwenye vyombo vya media. Huyu kwenye vyombo vya media nilimpa shilingi 30,000, hakutaka kuondoka na mimi, ndo nikaja kuifuata siku ya pili yake 30,000 yangu akanirudishia. Huyu aliongea kwenye vyombo vya media. Niliyompiga ni mtu mwingine tu ambao alikuwa anamhudumia, lakini alikuwa hawezi kutaka kwenda kudate na mimi. Mimi Watanzania nawaomba samahani, hususan Watanzania wote, Tanzania mzima, pamoja na wananchi wenzangu Wanachingwea, na nawaomba sana samahani, siwezi kujirudia, haiwezi kujirudia tena mimi. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania Wanachingwea na Watanzania wote kiujumla waweze kunisamehe, kwa sababu Wandiba kuna vitu vingi sana inabidi avifanye kwa kutumia serikali yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo iko kitu hakiwezi kujirudia tena, na naomba sana Mheshimiwa DC ili tuweze kukutana, ili niweze kukuelekeza mimi mwenyewe vizuri tukiwa tunaonana. Sio kwamba serikali ya Tanzania nimeishika mkononi, wala sio serikali ya Nachingwea nimeishika mkononi. Wandiba ni mtu mmoja, ni kijana mnyenyekevu, ni kijana mwaminifu, na siwezi serikali ya Tanzania hii mkononi kwa sababu mimi mwenyewe.
Tukimwambia anasema serikali nzima yeye wanajua, hakuna mtu wowote Nachingwea hii anayemuogopa Wandiba. Na amesema Wandiba. Amesema Nachingwea nzima hii hakuna anayemuogopa. Kwa wahudumu wa kidimbwi hatuna amani na Wandiba.
Naomba niwaambieni kitu kwenye ishu ya unyanyasaji wa kijinsia, uwaga siwi hivi, sawa eh? Nimefika mahali nakaa na askari na huwa nawaambia hata kama ukiwa askari ukinyanyasa nitakushughulikia. Kwa hiyo nilifika Zurich siku ile nilisema hata kama umenyanyaswa na askari polisi unatakiwa kutoa taarifa. Zurich niliwaambia hayo? Kwa hiyo mimi sinaga cha mtani, sina jeshi, sina askari mwenzangu polisi. Ina maana kama anafikia hatua ya kumfanyia mtu ukatili, huyo anachukuliwa sheria kama ambavyo atachukuliwa mtu mwingine wa kawaida. Umepata tatizo, njoo utoe taarifa. Huyu Wandiba anayewaambia serikali ameishika mkononi si kweli, kwa sababu kama kuna watu ambao wapo hapa Nachingwea kwa muda kidogo, wanaweza wakathibitisha Wandiba ameshafungwa mara kadhaa, Wandiba ameshakamatwa. Na wewe uliopigwa ukanyanyaswa na Wandiba,
Yaani kweli tumekutana na wahudumu wa mabaa, lakini vile vile tumekutana na wamiliki wa baa. Lakini moja ya malalamiko ambayo ilitajiwa, kuna mtu anaitwa Wandiba kwamba anawasumbua sana hawa madada ambao wanafanya kazi kwenye hizi baa na anatolea kauli ambazo mbalimbali na wengine anawaumiza. Kwa hiyo tushaagiza kwa maana jeshi la polisi wamfuatilie Wandiba na wenyewe kwa sababu wanajua na washasema kwamba akashawahi kuhukumiwa kwa matendo kama hayo. Kwa hiyo watamfuatilia tena ili kuweza kumdhibiti, ili hata hawa madada ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali basi wawe na amani. Lakini vile kile kikao changu cha wamiliki wa baa tumezungumza vile na wao wawe walinzi wa hao wahudumu wao. Lolote ambalo litatokezea wahudumu, basi watoe taarifa kwenye jeshi la polisi ili kusio na matendo yote ya vurugu Udhalilishaji usitokee kwenye maeneo ya baa. Tunataka baa hizi zifanye kazi vizuri, waendeshe biashara zao vizuri, lakini isiyo sehemu za kuweka wahalifu kwenye maeneo hayo au maficho ya wahalifu kwenye maeneo ya baa. Hayo ndio ambayo tunayakataza na Nachingwea, na hatutarajii kuja kuyaona Nachingwea. Tunataka Nachingwea watu waje wavutiwe na huduma ambazo zitapatikana na zitatolewa na wahudumu wa hizi kumbi za starehe au baa katika wilaya yetu ya Nachingwea.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.